Hii ni Alta TV na hapa tuko na katibu wa mbunge ambaye anakwenda kutujuza namna gani ligi ya mbunge ya Annatropia Kyerwa Cup 2023 ambavyo jinsi inaendelea na wapi imefika, lakini pia hatua ya robo fainali inakwenda kuanza lini. Mheshimiwa Katibu Katarama, mambo vipi na wajuze wana wa Kyerwa ni namna gani ligi inaendelea?
Kwa majina yangu naitwa Evodius Katarama, ni katibu wa mbunge Mheshimiwa Anatropia Theonest, lakini pia ni msimamizi na mratibu mkuu katika ligi ya Annatropia Kyerwa Cup. Ninachoweza kusema ligi yetu imefikia patamu, ambapo sasa tuko kwenye mzunguko wa pili na unatamatika leo, lakini naweza nikasema timu ambazo zilikuwa zimebahatika kuingia katika mzunguko wa pili ilikuwa Nyaruzumbula, Nkwenda, Kakanja, Itera, Nyakatuntu, Kikukuru, Kimuli, Bugala, Kaisho na Isingiro. Lakini pia ilikuwepo Mrongo na Kibale. Katika mechi ambazo zimechezwa mpaka sasa katika mzunguko wa pili ni mechi tano, ambayo leo ni ya sita, lakini katika mechi tano kuna timu zimeingia, lakini kuna timu zimeondoka. Nadhani mechi yetu ya kwanza ilikuwa tarehe 31 kati ya Nyaruzumbula na Nkwenda, na Nyaruzumbula aliondoka akaingia Nkwenda, lakini Kakanja na Itera, Itera aliondoka akabaki Kakanja. Nyakatuntu na Kikukuru, Nyakatuntu akaondoka akabaki Kikukuru. Kimuli na Bugala, Kimuli alibahatika kupenya na Bugala kuondoka. Kaisho na Isingiro, Kaisho aliondoka na Isingiro alibaki. Na wapenzi wasikilizaji, leo ndo tuna game ya mwisho katika mzunguko wa pili ambayo ni Mrongo na Kibale. Mechi hiyo itakuwa leo saa 10. Baada ya hapo ndo tutakuja kutangaza ratiba nzima ya robo finali. Kwa hiyo timu hizi ambazo tayari zimefuzu zinakwenda robo finali. Na leo kati ya Mrongo na Kibale, timu ambayo itaweza kufuzu basi itakwenda moja kwa moja. Timu za best loser ambazo tayari kimzunguko ukiangalia zimeshaondoka, lakini bado zina tiketi ya kuendelea na mashindano, na hii itakuwa ni kwa advantage ya magoli. Kwa mfano tunaye Nyaruzumbula na Itera, ukiwaangalia sifa zao zinafanana kabisa. Kwa hiyo kwenye zile timu mbili ambazo ni best loser wanaweza wakaingia. Anyway, ngoja tuangalie game ya leo, tutaona itatokaje, lakini hapa mpaka sasa ndo tunaona kwamba wanaweza wakaingia best loser. Niseme kwamba robo finali itaanza tarehe 14, ambapo leo baada ya mechi ya leo tutakuwa na mapumziko ya wiki nzima, siku 7. Tarehe 14 basi tutaanza hiyo robo finali ambayo kimsingi kuna vitu vingi vinafanyika. Kwenye kanuni zetu timu zinaruhusiwa kusajili wachezaji wasiozidi watatu, lakini ni wachezaji ambao walikuwa kwenye timu zilizoshiriki ligi hii lakini timu yao haikubahatika kuendelea. Hao ndio watakaofanya usajili ili kujaza yale magepu ambayo timu zinayaona kwamba yapo, na mwisho wa siku tuende kwenye robo finali, robo ambayo nadhani itaanza kwa kishindo na itakuwa na utaratibu tu wa kamati ya ligi kuanza kuzisafirisha timu ambazo zinaingia katika robo finali.
Kutakuwa na utaratibu wa kuzisafirisha timu ambazo zinaingia katika hatua ya robo fainali, na hususani ligi hii tumeona ikichezwa katika kata mbalimbali. Twende kwenye swala la robo fainali sasa, viwanja vitakuwa ni vipi ambavyo vitatumika kwenye hatua ya robo fainali?
Kwa haraka haraka vipo viwanja, tuna kiwanja cha tuna robo finali nne. Kiwanja cha kwanza kipo Isingiro, kiwanja cha pili kipo Nkwenda, kiwanja cha tatu kipo Mabila na kiwanja cha nne kipo Kigorogoro. Ndivyo viwanja ambavyo mpaka sasa kwenye ratiba yetu ya awali ndivyo viwanja ambavyo vitatumika katika robo finali.
Kwenye swala la best loser kutakuwa na timu mbili ambazo zitaungana na timu sita ambazo zitaingia kwenye hatua ya robo fainali, na endapo kama timu nne zimeungana kwenye ama zimeshabiliana kwenye kila hatua, kwa maana magoli ya kufunga, kufungwa na kila kitu, zitapatikanaje hizi timu mbili? Je, kutakuwa na mchezo wa playoff Au zitakuwa na mtindo mwingine wa kuzipata hizo timu?
Ya, na ninaweza kusema kwamba kanuni zetu ziko wazi sana. Tulisema kwamba timu ambazo zitalingana sifa na zimezidi mbili, kwa sababu tunachukua timu mbili zikawa pengine nne, basi tutakuwa na mchezo wa playoff kuweza kumpata mtu mwenye sifa ambaye ataweza kusonga, na ndio kinachotupelekea sasa baada ya raundi hii ya pili tuwe na mapumziko, ili tuwe na ratiba za mambo hayo ambazo hazipaswi kuingia kwenye ratiba yetu ya ligi. Kwa hiyo hizi ni ratiba ambazo tunazifiksi kwenye hii wiki kama ratiba itakuwa imekaa hivi. Ya, naweza nikasema hivyo.
Basi asante sana, tukutakie majukumu mema, lakini pia tuwatakie usimamizi mwema wa mechi inayoendelea siku hii ya leo, mchezo ambao utakuwa kati ya Kibale dhidi ya Mulongo.
Kwa kweli ninakushukuru Mheshimiwa mwandishi wa habari, lakini kabla sijamaliza niseme tumeunda grupu la ANNATROPIA KYERWA Cup ambayo kimsingi ina wadau wote wa michezo wakiwemo chama cha mpira wilaya ya Kyerwa, wadau mbalimbali ambao ni viongozi wa timu na wachezaji, lakini pia tunao waamuzi. Ninachoweza kusema nimepokea pongezi kupitia grupu hilo kwamba waamuzi hususan wanasema hii ligi ni ya kwanza. Hii ligi ni ya kwanza kuanzia kwenye usafirishaji wa waamuzi, kwenye posho zao, kwenye usafiri wa kurudi nyumbani. Kwa kweli ninawashukuru sana waamuzi kutupa pongezi hizi, lakini pia niwaahidi hii ligi ni ya tofauti sana. Ni ya tofauti sana kwa sababu moja, ni ligi ambayo inakwenda kuanza kwa mara ya kwanza kwenye kipengele cha zawadi, kwamba kila timu iliyoshiriki katika ligi hii ya ANNATROPIA KYERWA Cup inakwenda kupata zawadi. Yaani ile finali, timu yoyote ambayo ilikuwa inashiriki ligi hii itapata zawadi ya kumbukumbu kama ishara ya kushiriki. Tofauti na zile zawadi za jezi, tofauti na zile zawadi za mpira, lakini kila timu itakwenda na zawadi kama kumbukumbu ya kwamba walishiriki ANNATROPIA KYERWA Cup.
Na kumekuwa na changamoto kubwa kwa upande wa waamuzi kwenye ligi mbalimbali, achana na ligi za huku wilayani, mkoani, hata taifa, kwa maana ya kwamba waamuzi wanalalamikiwa sana. Vipi kwenye ligi hii ya ANNATROPIA KYERWA Cup, waamuzi, maoni ya wananchi au maoni ya watu mbalimbali, wadau wa soka wanazungumziaje kuhusiana na swala la waamuzi?
Yaani niseme kwanza nikiri kwamba hayo matatizo huwa tunayasikia katika ligi zilizopita, hata ligi iliyopita hapa wilaya ya Kyerwa ambayo kimsingi ilikuwa na mwekezaji mwingine ambaye sitaki kumzungumzia pia. Alikuwepo, lakini palitokea mapungufu makubwa ambayo sisi tuliyaona, na baada ya kuyaona tumeframe ligi vizuri. Na niseme kabla ya ligi kuanza, Mheshimiwa ANNATROPIA alidhamini semina ya waamuzi kwamba waamuzi sasa waweze kupata semina na mwisho wa siku tupate maamuzi yaliyo sahihi na watu walizike. Kwa hiyo hicho kitu ninaweza kusema kwamba ninampongeza sana Mheshimiwa ANNATROPIA na wapongeza waamuzi wa wilaya ya Kyerwa, chama cha wilaya. Hatujapata malalamiko yoyote toka kwenye timu yoyote ikisema maamuzi yaliyofanyika yamefanyika vibaya. Kwa hiyo mpaka sasa katika kamati ya ligi na chama cha mpira hakuna rufaa yoyote ya timu yoyote. Tunamaliza raundi ya pili leo, tunakwenda robo finali tukiwa vizuri, timu zinasalimiana baada ya game, wachezaji wote wanasalimiana na waamuzi wetu, wanasalimiana na viongozi wa chama cha mpira, wanasalimiana na viongozi wa kamati ya ligi. Kwa hiyo ni ishara tu inayoonyesha kwamba ligi hii ina mipango thabiti, ina mipango endelevu, lakini ni ligi yenye viongozi wanaowasikiliza wadau wa mpira ambazo ni timu zile. Mwisho wa siku sasa tunajenga kitu kimoja na wanaondoka kwa roho moja kwamba kwa kweli uwezo wetu umeishia hapa, basi tukutane ligi ijayo ambayo itakuwa ya mwaka 2024.
Hapo sasa.